Habari mdau wa Ajira Coach, leo tena nitaelekeza namna ya kutafuta CPD point kwa upande wa pharmacy, yani kuanzia pharmacy assistant, technologist mpaka pharmacist. Lakini kabla hatujaendelea, please subscribe channel hii hapa na comment kwenye comment section kama kuna kitu hujaelewa au na kitu nataka kuuliza, na share kwa wengine ili iwe rahisi kwa kutafuta CPD point. Sasa leo tutaendelea na kwa upande wa pharmacy, ambapo video iliyopita tulielezea jinsi ya kutafuta CPD point kwa upande wa wataalamu wa maabara, yani ngazi zote za wataalamu maabara. Kwa hiyo kama video hii hujaangalia, please na tazama video ambayo imetangulia ili kuweza kuelewa namna ya kutafuta CPD point kwa upande wa lab. Lakini leo tutaendelea kwa upande wa pharmacy na video nyingine zitakuja. Sasa namna ya kutafuta CPD point kwa upande wa pharmacy, utaenda kwenye website ya pharmacy ya pharmacy, yani Pharmacy Council. Unaweza ukaingia hapo ukaandika labda Pharmacy Council, unaweza ukaandika tu hivyo, then ukaclick okay, ukasearch. Unaweza ukaja hapa utaclick hiyo hapo link ya kwanza, utaingia. Kwa hiyo hii hapa ndio homepage ya Pharmacy Council, yani ya upande wa pharmacy. Sasa hapa kuna linki nyingi nyingi hapa, kuna about, sijui kuna nini, kuna hizo hapo, kuna hizo hapo, kuna hizo hapo. Lakini sehemu ambayo utapata mfumo wa CPD point, kwa sababu sisi shida yetu ni kwenye CPD point, utaenda kwenye online services. Online services utaingia kwenye mfumo wa PCMIS huu hapa, sawa. Utaingia hapa, utakliki hiyo hapa. Ukisha click hii hapa, utabonyeza credentials zako, utaingiza username na password yako ambayo umejisajilia kwayo. Kama in case kama umeisahau, utabonyeza forgot, then utatumiwa password mpya, lakini utaingiza username na password yako hapo. Kwa mfano kama mimi hapo naingiza username yangu hapo, then naandika password yangu ambayo ninayo, naandika password sawa, then uta click enter. Ukisha click enter utaingia kwenye paneli hii hapa, utakuta kuna sehemu ya kufanya retention ya application, sawa. Kama utasema retention application, kuna payment kama sehemu ya malipo yako uliyofanya, view, unaweza uka print lesson yako, kuna approved CPD courses, zile courses ambazo unatakiwa uzisome ambazo zime be approved, kwa sababu sio kila CPD provider, yani CPD provider yoyote lazima awe be approved. Kwa hiyo lazima uzingatie hilo. Sasa kuna kawaida, kuna aina mbili, kuna aina kama tatu hizi za kupata CPD point. Kuna zile ambazo zinatolewa na Pharmacy Council wenyewe na zile ambazo zinatolewa kwenye mfumo wa e-learning, na zile nyingine ambazo unazipata kwenye CPD provider wengine ambao ni registered na ni known kutoa CPD point. Sasa kwa kama utatafuta CPD point kwa upande wa e-learning na Pharmacy Council, maana yake ukishasoma kozi, ila kama ni session au ni kozi ukishaisoma ukishaimaliza, hauna haja ya kuja kuclaim au kusubmit, kwa sababu kama umesoma kwenye sehemu nyingine utakuja hapa utasubmit zile nani zako. Umeona hii hapa, utakuja utasubmit hapa. Ndio maana anasema ndugu mwanataaluma, endapo umesoma CPD zinazotolewa na Baraza la Famasi au Wizara ya Afya kupitia mfumo wa National E-Learning Platform au PST, sawa, hauruhusiwi kuzituma kwenye fomu hii kwa sababu pointi utakazozipata zitatumwa moja kwa moja kwenye akaunti yako. Sawa, nafikiri imeeleweka. Kwa hiyo hizi hapa ambazo unajaza fomu kama umepata kutoka kwenye kwa provider wengine, ndio unaweza ukaja hapo, ukishapata certificate utakuja hapa utaingiza certificate yako ili uweze kube approved. Lakini in case kama ni e-learning umepata kupitia e-learning au Pharmacy Council ndio waliotoa wenyewe hizo CPD point, umesoma kule ukapata point, hauna haja. Ukishasoma ukishapata zile pass mark ambazo zinatakiwa, automatically zitaingizwa kwenye akaunti yako. Sasa Kama kwa mfano unataka usome, kwa mfano kozi utazipata wapi? Utazipata hapa kwenye nini? Approved CPD courses. Utaklik hapo. Nikiklik hapa ndio utapata zile kozi zote ambazo zimebe approved ambazo unaweza ukazisoma. Ukitaka unaweza ukasearch hapa kozi yenyewe, sawa, utaangalia. Kwa mfano hapa kuna kozi ambazo zimebaki mpaka hii hapa. Mimi hapa nishapata tayari CPD tayari ninazo. Kwa hiyo hapa ni matter of nini? Of learning. Maanake kwa sababu mimi nishapata CPD point tayari. Kwa hiyo hizi ndio kozi ambazo zipo. Sasa inaweza ikawa zimetolewa na Pharmacy Council au kutoka kwa mfumo wa e-learning. Kwa hiyo cha kufanya utakliki tu hizi hapa. Kuna location manake. Kwa mfano hapo utaklik link, utaklik link, utaklik link, utaenda utasoma hiyo kozi. Sasa kwa mfano mimi nachagua kozi hii hapa. Labda au nichukue hii hapa, National Supply Chain Key Performance Indicators. Let's say nataka nisome kozi hii hapa. Utakuja mpaka hapa, utaklik here so as to start learning. Kumbuka hizi ambazo za e-learning mara nyingi zinaandikwa ongoing. Kwa hiyo mimi na click link hii hapa. Ukisha click link automatically inakupeleka kwenye mfumo wa e-learning. Sawa? Sasa hii hapa e-learning mara nyingi inatoa hii hapa, umeona hii hapa kuna not secured au hii hapa HPL. Kwa mfano kama ikikutolea kwenye simu au kwenye mobile sim, kwa mobile devices, utabonyeza sehemu ambayo imeandikwa advanced. Ukibonyeza advanced itakwambia continue with unsecure. Maana yake uta continue na secure kwa sababu nani website hii hapa inafahamika, sio ya scam. Kwa hiyo unaweza ukaendelea tu hata kama imekuonyesha ni unsecured, kwa sababu muda mara nyingi inaonyesha when on ni hiyo. Kwa hiyo ikikuletea vile, bonyeza advanced then continue with unsecure au maneno yoyote itakuandikia, kwa sababu kila browser ina maneno yake kwa ajili ya ku maintain security. Sasa ukishakuja hapa kwenye mfumo wa National E-Learning Platform, sawa, utaklik hapa. In case kama kuna zile course ambazo zinatolewa na Pharmacy Council utazipata pale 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 kwenye Pharmacy Council, utazisoma pale zile course, utajibu na mtihani. Lakini kama hii hapa course inatolewa kwenye mfumo wa e-learning, maana yake ime be connected kutoka kwenye Pharmacy Council kuja kwenye mfumo wa e-learning, ambao mfumo wa nini? PMIS ule pale. Sasa unachagua council. Council yangu mimi ni Pharmacy Council. Then credential login utatumia username ambayo umeitumia kwenye mfumo wa ule wa PM, sawa, PCMIS, yani ule wa pharmacy, mfumo ule pale. Username uliotumia kule ndio the same naitumia hapa. Kwa mfano ya kwangu naingiza hapa, okay, na password ni ile ile ambayo natumia kule, then na login. Wow, sasa nishaingia kwenye mfumo wa e-learning. Ukishakuja hapa utaona courses zako zote utazikuta hapa. Kwa mfano kuna hizi hapa course, kuna hii hapa communicable diseases, kuna health supply chain, hizo hapo. Ukishakuja hapo kwa sababu course hapa zipo nyingi, utachagua course. Let's say nataka course hii hapa, labda nachagua course ambayo naitaka, health supply chain. Let's say nataka hii hapa. Kwa ngoja nichukue nyingine. Ya, nachukua hii ya GMP. Ngoja nichukue ya GMP. Kwa mfano kama nataka nisome kozi hii hapa, na click hii kozi. Sawa. Ikishafunguka hii hapa GMP, kozi ya GMP, nitaenda, utakuja hapa. Sawa. Passcode ni 70 na CPD point unazopata ni 5. Utaklik hapa kwenye link hii hapa. Nita click hapo. Ukisha click, nita click enter.
Bado ina search.
Welcome to the course, Good Manufacturing Practices.
Sawa, ishaanza.
This course has been developed by the Empower School of Health in collaboration with the Global Fund and the Tanzania Medicines and Medical Devices Authority for pharmaceutical personnel or pharmacy professionals.
Kama nilivyoelezea mara ya kwanza, kwa mfano hizi hapa kuna outline hapa, learning objective utazikuta hapa, course outline, kuna chapter hapa, kila kitu zipo locked.
Click Start to begin the course.
Sawa, utazisoma hapa. Kwa hiyo hii hapa haikuruhusu uendelee kama hujasoma, lazima usome ili ifunguke, lazima umalize part ambayo lazima umalize part moja mpaka nyingine. Kwa hiyo let's say hapa mimi na start hapa,
The learning objectives for this course are to understand the core principles and significance of GMP in ensuring the quality, safety, and efficacy of pharmaceutical products.
tutaangalia objectives za course yenyewe. Kuna page 67. Sawa
Familiarize yourself with the key components of a quality management system, or QMS, and its role in maintaining GMP compliance.
sawa. Kwa hiyo mpaka iishe ndio uweze kuendelea.
Acquire knowledge and skills related to the proper handling of equipment, premises, and documentation in accordance with GMP guidelines.
Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kusoma kwenye mfumo wa elimu. Ukishamaliza kusoma, sawa,
Develop an understanding of good practices in production and quality control, including raw material handling, manufacturing processes, and testing procedures.
utapewa maswali. Kwa hiyo yale maswali utakayopewa, pass mark, ukipasi marks kuanzia 70 na kuendelea, maanake hizo ukishapata hizo marks zako, sawa, ukisha score, then utakuja hapa, ukishasoma mpaka mwisho, utarudi nyuma hapa, narudi nyuma hapa, narudi nyuma, unakuja hapa, sawa.
Gain insights into the regulatory aspects of GMP, including contract production.
Ukishakuja hapa utakuja watakuwekea post test, utaipata hapa, unajibu, una click hapa, unajibu yale maswali. Ukishapata zile marks ambazo zinazotakiwa ndio zitatumwa moja kwa moja kwenye akaunti yako wewe kuhesabiwa CPD point ambazo umezipata. Na certificate ukishapata pass mark nzuri, maana za zinazohitajika, certificate yako utaidownload hapa, certificate of completion of good manufacturing process. Kwa hiyo ukishamaliza hapo tayari CPD zako tano ushafanyaje, ushazipata. Kwa hiyo namna ya kutafuta CPD point kwa upande wa pharmacy ni hiyo tu, ni short and clear. Of course nafikiri utakuwa umenielewa, na courses zako zote utazikuta hapa, courses zote zipo hapa. Kwa hiyo nafikiri utakuwa umenielewa na unaweza kutafuta CPD point zako mwenyewe. Please, kama umenufaika na video hii hapa, please subscribe hapo chini ili kuweza kutusapoti na kutoa video nyingine ambazo ni muhimu zaidi kwa ajili yako. Asante.